Daneti umependeza lakini.
Asante.
Vipi?
Safi.
Mbona unatukwepa kwepa?
Na ukwepa wapi? Mambo tu ya hapa na pale yameingiliana.
Mbona leo nimekuona. Kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie.
Nini?
Ile jambo lililotokea siku ile kwa shemeji hata sikufurahishwa nalo. Kila siku mimi nilikuwa nakwambia hapa kuhusu subra na kuambia maisha yako hivyo. Ila wewe unapapara sana na maisha. Maisha yanataka subra, maisha yanataka busara, maisha pia yanataka uvumilivu. Lakini ndugu yangu wewe, kila kitu kiambiwa, wewe ndo unajifanya unajua sana maisha, wewe ndo unataka kupiga hatua.
Wewe tatizo unaongea sana, umeshaanza basi hapo.
Umeona nakukera kwa hiyo.
Vipi?
Haya mama ushauri.
Ha, vipi kuhusu mzigo? Wiki mbili sasa zimepita. Sioni mzigo, sioni nini. Alafu mimi nasubiria mzigo itaanza kusaidia kusambaza.
He, kwanza mimi na haraka, tutaongea siku nyingine, nitakuelekeza siku nyingine. Hapa naenda zangu mjini, kuna mtu ananisubiria huko.
Ndio mzigo.
Nimesema tutaongea siku nyingine.
Sasa uniambie jamani. Haya.
Daneti, rudi na zawadi.
Haya, ndakuletea.
Umeona mdogo wangu kila siku nakwambia maisha nataka subra.
Dadangu wewe naye subira subira tutakufa maskini lakini.
Ah, sasa umeona papara ya ndugu yetu sasa hivi yako wapi?
Ah, yule rafiki yako naye Mungu Mungu bana. Shamzoea.